Taarifa za masikitiko ambazo zimetokea South Africa ni kumuhusu star wa mziki wa hip hop nchini humo Kiernan Jarryd Forbes ambaye anafahamika zaidi kwa jina la AKA, ambaye kama utakumbuka amewahi kufanya kolabo na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Make Me Sing, ambayo kwenye mtandao wa YouTube hivi sasa ina jumla ya watazamaji milioni 13 ukiwa umekaa miaka 6 kwenye mtandao huo. Taarifa za masikitiko ni kwamba AKA ameripotiwa kupigwa risasi na kufariki papo hapo jioni ya siku ya Ijumaa akiwa nje ya mgahawa unaoitwa African City huko Durban, South Africa. Ripoti zinasema katika tukio hilo AKA ni mmoja kati ya watu wawili ambao wamepigwa risasi na kufariki papo hapo na mwanaume mwingine ambaye walionekana kufahamiana na huenda akawa ni mtu wake wa karibu alifariki papo hapo naye baada ya kupigwa risasi. Dalili zinaonyesha kuwa tukio hilo si bahati mbaya, bali lilikuwa ni tukio la kupangwa na inawezekana kabisa muuaji ama wauaji walipanga kabisa kumuua AKA. Rapa AKA maisha yake yamekatishwa siku ya Ijumaa akiwa bado na umri wa miaka 35 tu, na amefariki wakati ambao anajiandaa muda mfupi mbele apande kwenye stage kwa ajili ya kutumbuiza. Taarifa hizo zimethibitishwa na wazazi wake Tony pamoja na Lynn Forbes kupitia mitandao yao ya kijamii. Wameandika kuwa kwa majonzi makubwa tunathibitisha kufariki kwa mtoto wetu mpendwa ambaye amefariki siku ya Ijumaa Februari 10 mwaka 2023, kifo kinachotuumiza zaidi. Tunasubiri taarifa kutoka kwenye jeshi la polisi la Durban. Huo ni ujumbe ambao wameuandika kupitia kwenye peji zao kwenye mitandao ya kijamii wakithibitisha tukio hilo kutokea na mtoto wao kufariki. So hili ni moja kati ya tukio kubwa kabisa kwa upande wa South Africa na kwenye industry ya mziki wa hip hop kwa South Africa, na ni pigo kubwa kinomanoma, au vipi? Lakini huu ni mfululizo wa matukio ambayo yanaendelea kutokea hasa kule South Africa kwa kupigwa risasi wasanii mbalimbali hivi sasa, au vipi? Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Kama hujasubscribe, subscribe hivi sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwa tunaziweka hapa hapa Mwafrika Digital.